We are back, back, back again. Friday Night Live jamani. Kila Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Tuna mgeni wetu special jamani. Mume halali wa Official Lyyn. Si kama tunaelewana jamani. Ukishasikia Official Lyyn tu unamjua mdada mwenye amshamsha zake jamani. So Tommy Flavour. Jamani, for those who doesn't know me, unaona mnashangaa huyu demu nani huyu, mbona mkali mkali sana nini? Candy Boo 95_ Instagram.
Ndio uambie wewe nani sasa.
So mka follow follow ko
Usitutishe.
au nawafokea. Tommy, welcome.
Usitupokee.
Well, you're so welcome. Habari za weekend. Naomba nikupe mic usikike. Yeah. Karibu sana Friday Night Live.
Asante sana.
Leo mna mtangazaji wenu mpya kabisa.
Eh, exclusive.
Naona shangaa shangaa sema, "Hey jamani, T yuko wapi? TY yuko wapi? Mbona umepoa sana leo vipi?
Niko poa?
Au umeachika?
Ah, hapana.
Au wewe huwezi kuachika? Ma handsome wanachikaga, si ndio?
Tommy anaachikaje kwa mfano mshikaji wangu?
Ukisha kwa handsome uachiki, si ndio?
Anaachikaje? Hatuachiki au sio?
So how is your weekend? How is music? How is everything?
Everything is okay. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Tunazidi kupambana.
Nazidi kuwa handsome.
Nashukuru sana.
Jamaa, tuweze tusubiri Shoini aachie ngazi na sasa labda tutapewa nafasi.
Eh.
So how is Omukwano Go? By the way, I'm your fan. Na Mukwano Go mpaka naye kwenye simu yangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
I had to download it kwa sababu nilikuwa sina jinsi.
Ah, okay.
Kwa sababu hata kama ukimchukia mtu lakini kama ana kitu kizuri,
Mm.
Kwa hiyo unamchukia mwanangu.
nimesema tu mfano. Simchukii. But Mukwano Go amenifanya nimempenda zaidi. So how is it?
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
New projects zikoje huko? Huko ziliko?
Tunashukuru Mungu tunapambana kama hivyo tumetoa project mpya The One. Mwenyezi Mungu anasaidia. Tunatoa tena project zingine ambazo tunasubiri kutoka kwenye EP. So tunashukuru Mungu katika kila step ambayo tunapiga.
Okay.
Yeah.
Jana nasikia ulikuwa na nywele nyeupe, rafiki yangu. Kwa hiyo ukaona sifanye na Candy, ngoja nibadilishe niwe black. Lengo ndio hilo au ni kitu gani? Au ndio mwanzo tuchanganye kwamba au ndio mavazi haruhusu ya leo, haikuwa haruhusu kuwa
Hamna. Yani tunapenda tu kubadilika badilika, yeah.
fashion killer.
Kutokana na mazingira, si unajua ile watu wasikusu.
Okay.
Nilifanya ile kwa ajili ya project ya video, yeah, ambayo tayari nishamaliza.
Okay.
So yeah.
Okay.
Billy Sepega. Bwana karibu mwanangu.
Yeah, baba, yeah, baba.
Long time mzee.
Ah, hii inaitwa Return of the Superman.
Ni aje?
Ngoja msalimie mtu mzuri bwana, mzee wangu bwana.
Fresh, njoo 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 mwanangu, njoo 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 chukua mic.
Ah, angoja kwanza niongee na famea bie kabisa. Ah, jamani jamani.
I missed you.
Tumekumisi mwanangu, tumekumisi kidogo mwanangu.
Ah, wewe nimekumiss pia lakini lazima nizingatie kidogo weledi.
Ah, una mic yako ya basi sawa.
Ladies first.
Niko sawa mzee wangu, niko sawa kaka yangu.
Tisha sana. Wewe karibu sana mwanangu. Long time mzee.
Ah, Mr.
Niambie, niambie.
Handsome. Unajua kwa King pale huyu alishakuwa tofauti na wenzie toka anavyoingia tu.
Sema na niko vizuri.
Ah, yuko vibaya sana, kachangamka. Mimi napenda ana ubize. Nilimpigia simu Kaituga, mbona Kaituga mwenzenu kachangamka, anaekaeka huyu.
Anaumiza mjini hapa.
Atawaacha.
Hapana bwana.
So how is it? Ngoma mpya ni ipi? Kwa sababu Mukwano Go imeenda vizuri sana kwa kweli.
The One.
The One.
Yeah, kazi mpya The One na hujaisikia bado?
Sitasikia hapa, si utapigiwa. Audio na video au ni audio peke yake?
Kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Kila kitu.
Yeah,
Okay.
Ah, mimi nimekutana nayo YouTube huo mzigo.
hujaiona hiyo?
Okay.
Nimekutana nao
Naomba nitangaze biashara jamani. Mimi mwenyewe next video naomba kama unanipa vizuri utaniita.
Sasa anapigaga hiyo, anatumiaga nyeupe kupigia kete mama.
Usiwaze.
Nimepagawa handsome.
Ah, umechachawa.
Ah.
Sio chai bwana Tommy Flavour. Bwana mimi ngoja nikae naye kwanza kidogo hapa bwana.
Ana sifa.
Ah, sijang'aa kabisa ile koti. Hizi ndio short zangu hizi.
Eh?
Bwana hivi yule mtoto lini inakuwaje mzee wangu?
Ni kama hivyo tena.
Ah, mbona hivi unajua King naonaga na ukimya ukimya. Wewe mbona amekuacha unaenda mtandaoni unatamalaki? Nakutana naye kwenye peji za kimbea mbea nini? Na sasa mbona hizi sio za Kings hizi za upande fulani hivi?
Amna, unajua kwa sababu anajua si niko real, si act chochote, ni maisha yangu halisia, that's why anaona ni sawa. Lakini kama ningekuwa labda nafanya kwa ajili ya kiki au labda natengeneza mazingira ya kupata umaarufu, kweli ingekuwa ni mbaya.
Ndio. Sasa lakini pia na sisi watu wa mtaani tunaona, sasa mbona siku hizi ujue official ya mapenzi kama yanamcost hivi.
Kwa nini?
Kama ile trend yake inapungua.
Kalogwa na
Hapana.
Angai unajua.
Tommy.
Hamna tena location Dubai wapi, ma apartment. Unajua ukisha kwenye mahusiano kuna vitu vinakulimit. Hivi hajakuonesha kujutia mapenzi yenu mlivyoweka wazi baba?
Yeah. Hapana, kwa sababu kama masuala ya kusafiri, of course, Ni kwa sababu tu ya corona na nini, lakini very soon ataanza kukwea mapipa kama kawaida.
Hajakwambia kwa nini anasafiri hivyo? Maana anasafiri sana.
Hilo nalo neno.
Anafanya biashara gani huko Dubenga?
Hilo nalo neno katika maneno.
Ni mfanya biashara of course, alafu kitu kingine pia ni msanii, kwa hiyo
Lakini
Damu ya shoma.
kusafiri ni kitu cha kawaida kwa msanii.
hajafikia level ya kufanya show Dubai, hajafikia level hiyo.
Sio
Kwamba
Ayo hilo.
lazima kusafiri, sio lazima
ameenda kupiga show. Anafanya biashara gani ambayo hatuioni sisi?
Nataka kumshusha mwanangu.
kusafiri nje, si lazima shows.
Simshushi, I'm just asking. Unajua ile. I'm curious, like I want to know anafanya biashara gani?
Kusafiri nje si lazima upige show.
Ndiwo.
Kuna masuala ya connection, unaweza ukawa umeenda kushoot video, unaweza ukawa umeenda labda kufanya kazi na msanii fulani au kuna deal fulani unafuatilia. So kuna vitu vingi. Hata mimi nimeenda nje sana lakini
Kwa wewe hujawahi kupata chance ya.
Najua.
sijawahi kufanya show.
Nikutana naye moja Dubai kidogo mzangu alikuwa na Ommy Dimpoz.
Hiyo safari ya Dubai itatutesa sana bini.
Akaja jibu na mashavu.
Yeah.
Na mimi naomba niende Dubai next week.
Inshallah na passport, lakini
Nitafute connection.
Yeah.
unajue washikaji zangu, unajua yule mtoto Official Lyyn yule anaonekana wa thamani sana. Sasa unajua mimi nikimchekecha Tommy Flavour sawa, yani sijui hali yake, lakini kuna ile tu ambayo tunakutana nayo.
Expensive.
Yeah.
Naona bado nchecheme nchecheme ndo anajitafuta nini, mikwanja kuhudumia ma apartment pale wapi wapi. Sasa naona mzee wangu kweli una afford vile vitu au kuna mwana anatoa mashavu nini, wewe unaishi tu kizazi.
Hapana, kwa sababu tukiangalia maisha ya Official Lyyn, si of course kuna maisha fulani labda kuna watu fulani nilisha kudate nao nyuma na nini, lakini mi naamini wanawake wa sasa hivi wengi sio wanawake wale mabeki wale wanaita nini magolikipa, ambao wanasubiria kila kitu uletewe nini na nini.
Ndio. Ema goalkeeper.
Watu wanajiongeza, watu wanafanya kazi, watu wanafanya biashara, watu wana vitu vyao. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ana vitega uchumi vyake, ana mambo yake mengine ambayo anampa moja mbili tatu. Kwa hiyo hivyo tuko sawa, tuna move on na maisha.
Nina
Yeah.
Okay.
swali.
Yeah.
Ndio.
Swali langu liko strong sana.
Yeah.
Ni kitu gani unapenda sana kwa Official Lyyn? Maana wengine tuna wivu, tunatamani na sisi tuzipate.
Kitu gani napenda?
Labda hatuna vigezo, tujue kama something special, tujue tunafanyaje.
Kwa sababu ananipenda, ananiheshimu. Yeah, nafikiri hivyo vitu hivyo ni vitu muhimu sana, lakini vitu vingine nafikiri kila mtu anavifahamu kutoka kwake.
So usichelewe.
Kama if she's beautiful nini nini.
Mahusiano yenu yameanzaje? Ilikuwaje?
Weka tuweke.
First time unamwambia nakupenda Official Lyyn au lini? Au Simba Jike? Si ndio?
Eh?
Simba Jike.
Mimi hizo habari ndo nazisikia hapa.
Wewe? Simba Jike.
Lakini mimi
Ilikuwaje first day mmemeet, anakuambia unampenda?
Hiyo Simba Jike sio jina lake.
Alianza yeye, ulianza wewe? Ilikuwaje?
Siwezi kusema kila kitu kwa sababu hivi ni vitu vyangu vingine private, yeah, personal.
Personal. We are sorry jamani.
Lakini kwa in shortly naweza kusema kwamba tulikutana before, tulikuwa marafiki. We used to kufanya kazi pamoja studio na nini na hapa na pale.
Au kipaji cha uandishi kilikupa mashavu. Maana mimi najua naye anaimba, nikajua mambo ya kuandikiana nini maana
Hapana, hapana, hapana. Hapo huwezi. Tumechukua muda mwingi mpaka nimeanza kumfanyia kazi, wala haniambii like kuni labda angekuwa ni mtu ambaye unajua kabisa amekuja kwa ajili ya target fulani.
ya mchomoko.
Hapana, mimi sometimes mpaka mwenyewe ndo nakuwa na ile kumpa hype ya kufanya kazi.
Bwana hapo hapo kwanza sawa bwana, maana Official nimeona
Yeah.
Imekuwa sana.
kama amekuwa ndo kama ndo Official sasa.
Ubaki kwenye mziki au nini?
Hata kama yeye ndo the one sasa, hebu tulia kwanza Official. Bwana hivi leo tujiandae kukuona baada ya muda gani unaondoka kwenye nini Kings Music. Maana najua sasa vijana mkishang'ang'ana kama hivyo mara oh na mimi sitaki tena mambo hayo.
Wanakimbia.
Oh nabaniwa na management.
Mimi sidhani kama nabaniwa. Kama mpaka leo niko hapa nafanya interview na nyie, mnasema nafanya project nzuri na nini. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote. Nafikiri kila kitu kipo katika mipango na mikakati, na vitu vikiwa tayari nafikiri vitakuwa tayari pia kwa mashabiki wataviona.
Afu na wale machizi ambao sasa hivi wamechukuliwa Konde Gang.
Yeah.
Mna ushikaji tena ile hata simu zinang'ula nini, status kidogo zinapita, au mambo ya kufutana namba kabisa.
Si kama zamani. Mimi siwezi kwa nini nimchukie? Kwa nini nimchukie mtu wakati sina tatizo naye, hatujagombana, hatuna ni katika hali tu yeye anatafuta maisha. Wote nafikiri management hata Kings Music hatuwachukii. Sisi wenyewe wasanii ambao tuko katika management ya Kings Music hatuchukii chochote wala hatuna tatizo na mtu yoyote. Ni katika hali ya kutafuta maisha, huwezi kumzuia mtu kufanya kitu. Yeah.
So who is the one?
Ya sawa.
Unasema nyimbo yako inaitwa The One.
Yeah.
Who is the one inahusu nini au ndo?
The One ni wimbo wa mapenzi unahusiana na mwanamke ambaye una dhamira naye, like si huhitaji kumchezea, unataka Umuoe, unataka ufanye vitu vikubwa, una malengo na yeye. Yeah, hiyo ndio nyimbo
Inakuhusu au basi tumeituimbia wengine?
inahusu watu wote. Watu wote ambao lakini wenye maana ya kweli kwenye mahusiano. Yaani wenye malengo.
Kama wewe kwa yule mwanadada.
Okay.
Kama wewe kwa yule mwanadada yule.
Tommy Flavour, Tommy Flavour.
We.
Hiyo Flavour imekuja kujaje? Kwanza video kali jamani, umetisha.
Asante sana. Nashukuru sana.
Mimi ni fan wa video ambazo hazina vitu vingi.
Okay.
Ina kichako mwanamuziki na kwa mfano the one ina, that means you have to see the thing and that the one, huyo mtu ambaye ni the one. Lakini ushaweka vitu vingi mara swimming pool baadaye mia sijui ni naona kama uchafu.
Lakini Lakini huoni vitu vingi vinagawanya riziki pia na kwa watu wengine.
Riziki, lakini sasa sio kila ngoma. Kuna ngoma za watu wengi, kuna ngoma za watu wachache. Kwa hiyo mimi nimependa ngoma.
Bwana mwana so kashuti video ya nini Dodo ile eh? Elvin.
Yeah, ameshuti Dodo, ameshuti pia alikuwa katika video ya wasanii wengine wa hapa hapa Bongo wengine wakubwa, lakini ya Harmonize na Nandy nafikiri.
Hata ya Harmonize na Nandy ile niliona kitu.
Kwa hiyo ni director ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, anakuja vizuri kama mnavyoona project zina ubunifu na nini.
Anakuja kabisa hivi. Bwana hivi kwa mfano bwana hii naomba nimuulize na mkubwa wa DJ kidogo hapa.
Okay.
Unaona kwa style kama hizi za kina Tommy Flavour hizi. Hizi club mbona gamzilizi sana ngoma hizi?
No, zinalia sana sasa hivi na ndo zina trend sasa hivi.
Hizi za taratibu hizi.
Kuanzia tempo ya 99, 98 mpaka 105 hivi, yani ndo zina trend sana sasa hivi.
Ah bana
Sana yani sana ziko nyingi mno. Maana wanachanganya Nigeria, si Kenya, Uganda, Tanzania za kutosha.
ma DJ bwana wana tabia moja bwana, anaweza kawa leo umebang bang mwenyewe mara akatokea Fame ameanza kucheza, anaanza weka hip hop. Mtoto anaondoka mzee wangu.
Sio kweli bana. Sio kweli. Si, yani sasa hivi ndo zina trend sana. Kuna kipindi zile zinazokimbia sana zilikuwa zina trend sana yani. Kipindi wanatoa kina Msami, kina Mesen Selekta, zile Kanyaboya zile. Tempo yake ni ya juu sana, lakini kwa sasa hivi zinazo trend sana ni tempo hizi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yuko vizuri yani.
Hilo ni darasa pia.
Yeah.
Kwa sababu una uweledi.
Bless, bless.
Nimetumia uweledi sasa hivi naelekeza uweledi na nasisitiza uweledi.
Sawa baba.
Sepe mbona kama hujui kucheza hivi?
Umetisha huko ulikotoka huko hatari.
Mbona kama hujui kucheza, unajua kucheza basi.
Hiyo mimi nitacheza tu, mimi ndio shughuli zangu hizi.
Njoni mcheze kwanza hapa.
Hizi zamani kwa sinaga hela kuingia klabu nazuga nje pale klabu moja Masaki hivi. Yaani kwa shughuli yangu ni hivi tu.
Tunaomba kwanza nataka nijue kwa nini Flavour?
Flavour naweza kusema ni jina ambalo nimepewa na watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi zamani studio. Naweza nikasema hao ndo walikuwa kama mashabiki zangu, kwa sababu ushabiki unaanzia studio, unakuja mtaani, unakuja, kwa hiyo walikuwa wananiambia, da jamaa, ujue una flavor fulani tofauti sana.
Okay.
Sauti yako ina flavor tofauti.
Ladha.
Kwa hiyo akaniambia wewe mzee wa ma flavor bwana, Tommy Flavour, Tommy Flavour. Kwa hiyo ikawa hivyo, then boom.
What's your plan like? Who's inspiration by the nani kuinspire na plan yako ni ipi? Una aim wapi? Unataka muziki wako ufike wapi?
Kuna wasanii tofauti tofauti wanani inspire, wanafanya vitu vikubwa, lakini ningependa kusema wengi wako nje.
Okay.
Oho.
Okay.
Yeah.
Hapa uone kabisa baba.
Ambao ndo
Eh?
Hapa hujaona yote.
Wapo wanaofanya kazi.
nje kina nani?
Wanafanya kazi vizuri, lakini kwa sababu malengo yangu ni kufikisha mziki wetu nje
Okay.
Yeah.
zaidi kidunia, kwa hiyo lazima niwaangalie hao zaidi.
Okay.
Na.
So
Kina nani hao?
kuna msanii kama anaitwa Dadju kutoka France.
Bwana King ajiangalie.
Dadju, Dadju, I don't know. I don't think I know her. Him or her?
Mwanaume anatokea France.
Wa nchi gani? Okay.
Yeah.
Bwana umewaza mbali
Unajua
Ni msanii
sana.
friends ni
mkubwa.
Hujafika hata South Africa umeruka kabisa mzee wangu unaenda France baba.
wanasemaga mapenzi mapenzi.
Sema hata kule kuna wasanii wakali.
Of course ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye hata nimeangalia mtu ambaye naweza naendana naye.
Okay,
Yeah.
Yeah, sijataka tu kwamba mtu tu kwa sababu una msanii mkubwa nimfuatilie, lakini no, ni mtu ambaye kidogo nahisi kuna vitu tunafanana.
ladha yako.
Of course napenda watu wote wana juhudi zao na vitu wanavyofanya.
Na tayari una connection naye au but unamtamani tu?
Of course tupo katika hizo management yangu ipo katika process hizo za kufanya naye kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, nafikiri kakake ameimba Corazon.
Okay.
Corazon, yeah.
Ah, okay, sawa, yeah.
Yeah. Yeah.
Sama umeelewa kweli au ya tu mzee wangu?
Ah, namjua huyo. Au nikuchezea hapa sasa hizi. Ah, sio kweli.
Ya najua mzee wangu. Ya. Ya.
Yeah, so ni hivyo.
We are grateful like umekuja leo hapa.
Aha.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Maana kuna wengi wanakutamani wakupata koji, wasimame na yeye hapa jamani. Thank you So much.
Asante sana. Mimi pia nimefurahi sana sana sana.
Welcome again and again and again and again. Karibu
Nimefurahi umechangamsha kidogo.
Au sio mtoto wa kwenda.
Wa kwenda sana. Tamuhitaji kwenye video.
DM, DM.
Sawa, hela yako tu babangu.